إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bado shekhe anaendelea kutubainishia msingi ambao alianza kutuonyesha wiki jana au kwenye wiki iliyotangulia, asas au msingi ambao imesimamia yani sunna ambayo tunaizungumza imesimama kwenye misingi ya kuwa tufuate kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kisha tufate mwenendo wa jamaa ya watu wa haki ambao ni jamaa ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na watoto wao matabi'in na atba'u tabi'in, wale ambao wanajulikana katika karne za mwanzo katika umma wa Kiislamu, as-salafu salih, watu wema waliotutangulia. Ndugu zangu Waislamu, hapa leo anatuzungumzia maneno ya Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ameandika al-Imamu Abu Yusuf, mwanafunzi wa Imamu Abu Hanifa, katika kitabu chake Al-Kharaj. Pia al-Imamu Ibn Abi Shayba katika kitabu Tarikh al-Madina, na al-Imamu Ibn Battah katika kitabu chake kikubwa Al-Ibana, na Imamu Al-Khatib Al-Baghdadi pia ameanukulu maneno hayo katika Al-Faqih wal-Mutafaqih, na Imamu Ibn Hazmi katika kitabu chake Al-Ihkam, na Imamu Ibn Al-Jawzi. Hao wote wamenukulu maneno haya ambayo ni maneno ya Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Anasemaje? Qala al-muallif rahimahullah, mwandishi Mwenyezi Mungu amrehemu anasema. Haya ni maneno ya al-Imamu al-Barbahari. Imamu al-Barbahari ananukulu maneno ambayo mmesikia na ya Sayyidina Umar kama walivyoyaashiria wanavioni ambao nimesikia majina yao kwenye vitabu vyao mbalimbali wakinukulu maneno hayo. Waqala Umar ibn al-Khattab, al-Barbahari anatuambia akasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, la udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda. La udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda, wala hudan tarakahu hasibahu dalala. Mtu yoyote hana udhuru, mtu yoyote hana udhuru kwenye upotevu ambao aliamua kuuchukua au kupandiki, yani kwenda kwenye upotezi huyo. Hana udhuru yoyote huyo kwenye upotevu ambao aliamua kuufuata akidhani ni muongozo. Ni jambo la upotevu ambao wewe umeamua kulifata huku ukidai kama ni mwongozo, ukidai kwamba ndio dini, hauna udhuru. Eti kwa nia yako tu, kwa sababu unapenda dini, basi na hili jambo limekuwa dini. Maadama ni upotevu, hauna udhuru. Hakuna udhuru kwa mtu yoyote kwenye jambo la upotevu ambalo amelifuata akidhani ni mwongozo, wala hakuna mwongozo aliyouacha mtu akidhani ni upotevu Kwamba atakuwa na udhuru. Jambo la sunna umeelekezwa ukakaidika, ukachukua msimamo uliokuwa nao ukaona kwamba ndio mwongozo, hauna udhuru mbele ya sheria. Maadamu umeacha haki kwa dhana yako, umefata batil kwa dhana yako, haitokuwa udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba aliona umechoka, maadama ulichoka na nia yako ilikuwa nzuri, insha Allah uko sawa. Hakuna udhuru. Maadama umeamua kufanya jambo ambalo ni upotevu ukidhani ni haki, au umeacha haki ukadhani ni upotevu, dhana yako haitoshi kuwa sababu ya udhuru. Haya ndio maneno Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaeleza. Kisha akataja sababu kwa nini asiwe na udhuru. Qala faqad buyinatil umur, kwa kuwa mambo yote yamekwisha bainishwa. Bimaana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajaacha uwazi katika dini kiasi ambacho mtu atakuja kujaribu fikra zake. Mambo yote yamewekwa wazi. Wabuyinatil hujjatu, na hoja zimebainishwa. Wanqataa al-udhru, kwa hivyo udhuru umekwisha. Udhuru umekwisha. Ambaye ataamua kufata matamanivu ya nafsi yake akidhani ndiyo mwongozo, hatakuwa na udhuru kwa Allah kwamba Allah Mola wangu mimi niliona hili jambo ni kheri, kama wanavyosema watu wa bid'a wanapofanya baadhi ya mambo yao ya bid'a kwamba sisi tunataka kheri, sisi tunakusudia kheri. La, kheri haikusudiwi kwa wewe mwenyewe kuiweka, lakini kheri imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kheri inangoja wewe uiweke ndio uikusudie, hiyo kheri Allah haitaki. Ama kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ni kheri ambayo Allah mwenyewe ameiweka. Kwa hivyo udhuru hautopatikana eti kwa sababu mtu aseme mimi nilikusudia kheri kwenye jambo fulani. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni maneno ya Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Tuanze kuchambua maneno yake Sayyidina Umar aliposema la udhra li ahadin, mtu yoyote hana udhuru, mtu yoyote hana udhuru kwenye lile jambo amelifanya kinyume katika dini ya Uislamu. Ndio maana yake. Jambo lolote ukilifanya kinyume katika dini ya Uislamu hauna udhuru, na yako wazi, hata akili inakubali. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia akili zetu ziwe dalili ya mwongozo katika mambo ambayo Allah ametubainishia. Leo ukinunua gari linawekwa mafuta ya essence, kwa kuwa umesahau ukaweka mazutu, kwa kuwa umesahau tu au umeghafilika, ina maana gari lile halitapata matatizo eh? Litapata matatizo kwa sababu umekwenda kinyume na utaratibu wa chombo kile kilivyoundwa. Na hii dini ni hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameibainisha. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametubainishia kila kitu. Kwa hivyo wewe ukifikiria au ukidhani kwa dhana zako jambo fulani kwenye dini, kisha ukapata dhana yako ndio tayari umelipatia kwa sababu nia yako ni nzuri, la udhra. Kwa nini? Lianna Allah bayyana alhaqa, kwa kuwa Allah jalla jalaluhu amekusha bainisha haki. Wafassalahu fil Qur'ani was sunna, na akaibainisha wazi, akaichambua wazi. Atafsilu ni kubainisha kitu kwa uwazi, akaichambua kwa uwazi ndani ya Qur'ani na Sunna. Fala udhra li ahadin hina idhin fi dalalatin, kwa hivyo hakuna udhuru wakati huyo kwa mtu ambaye ataifanya jambo la upotevu. Lianna at-taqsira jaa min qibalihi, kwa sababu ujinga na upumbavu wa kutofuata Umetokana na mwenyewe yeye. Haithu lam yabhath anil haqi, kwa sababu hakutafuta haki iko wapi, hakutafuta haki iko wapi. Ameamua kuchukua lile ambalo nafsi yake imependa, lakini si kwamba haki haipo. Haki ipo, ni juu yake tu ajitahidi kuitafuta. Pale hakutafuta haki, hana udhuru. Walam yasal ahla alilmi, na hakuwauliza watu wa elimu wamuonyeshe haki katika haya ni hii. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah anasema waulizeni wale watu wenye ujuzi, watu wenye elimu, ikiwa nyie hamtambui lile ambalo mnataka kulifanya. Fadhalalu jaa min qibalihi fahuwa alladhi farrata, upotevu utakuwa umetokana na yeye mwenyewe, kwa sababu alifanya upungufu, hakutekeleza wajibu wake, hakutekeleza wajibu wake. Ndio maana Umar radhiallahu anhu anasema la udhra, hana udhuru, hana udhuru. Kwa nini? Kwa sababu hakutekeleza wajibu wake. Haki imebainishwa, ilikuwa ni juu yake aitafute kwa kuulizia wale ambao wanaweza kumbainishia. Maadama alichukua dhana zake na fikra zake, hatakuwa na udhuru wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu, neno la Umar, hasibaha huda, upotevu ambao alidhania yeye ni mwongozo, kama anavyodhani watu wa bidaa kwamba bidaa zao ni mwongozo. Ukimuona kwamba hii ndio dini, na analia kabisa kuona wewe hicho kitu haukifai, anahisi ndio mwongozo kabisa kwa hisia yake. Sio sheria ndio inahisi hivyo, ni yeye na watu wa mfano wake ambao shaitani amewachezea akili akawaonyesha hiyo batili kwamba ndiyo haki, wakaidhani kwamba ndiyo haki. Haya maneno ya Umar radhiyallahu anhu fihi bayanu anna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, yana ubainifu wa kuonyesha kwamba kudhani kitu haikusaidii kwenye haki chochote. Yani wewe kudhani kwamba hili jambo inaweza kuwa ndio haki, ukenda kwa dhana bila yakini, hii dhana haikusaidii chochote. Inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a. Allah amesema hakika dhanna haimtoshelezi mtu kwenye haki chochote. Bimaana ukienda kufanya jambo lolote katika dini na wewe unadhania ni dhana, haitosheki au hilo jambo lako halitofaa. Na ndio maana hata katika masaili za fiqhi, mtu akiwa anaswali akafika rakaa ya tatu akashakia, hii ni rakaa ya tatu au ni ya pili? Shaka inajia, hii ni ya tatu, ni ya pili. Tukisema aache dhana, aseme ni tatu, akiswali hiyo swala haisihi. Tunaelewana? Yaani umeshakia hii rakaa athalitha am thania, hii ni ya pili au ni ya tatu, au athalitha am rabia, ni ya tatu au ni ya nne. Ukashakia kisha ukajenga maamuzi mwenye, acha nifanye ni ya nne. Ukimaliza swala, swala haisihi. Kwa nini? Kwa sababu dhanna la yughni min alhaqi shay'a, dhanna haikusaidii kwenye haki chochote. Inabidi ile dhanna uitie pembeni, na kuitia pembeni dhanna ni kuchukua maamuzi ya kile cha idadi ya chini, kwa sababu ndicho una uhakika nacho. Ukishakia kama umesali rakaa ya tatu au ya nne, ya tatu au ya nne, ukicheza acha nichukue ya nne bila uhakika, swala batil. Ina maana uchukue maamuzi kwamba ni rakaa ya tatu. Ile dhana imecheza kwenye rakaa ya nne, uitupe pembeni, kisha uongeze rakaa nyingine useme ndio ya nne.
Hata kama itakuwa kwenye sura ya uhakika ulisali nne mwanzo, lakini umeshakia kwamba ni tatu, basi jengea kwenye tatu, madama haujapata uhakika kabisa kwamba rakaa ulizoswali ni nne, bakia kwenye tatu. Kwa kuwa ile idadi ya nne ni idadi ina mashaka na hautochukua maamuzi kwayo. Kwa hivyo utashuka usifanye kama ni rakaa tatu, uongeze ya nne, halafu mwisho wa swala utaleta sujudu sahau kama inavyojulikana katika vitabu vya fiqhi kwenye hukumu za kuswali. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu dhana haijengi hukumu. Dhana haijengi hukumu. Kinachojenga hukumu ni yaqeen, uhakika. Umetawadha salatul maghrib, umeketi na watu msikitini hivi, ukakaa mpaka inakuja adhana ya Isha, muadhini ameshatoa adhana, shaitani anaanza kukuchezea hivi, uko na udhu, uko na udhu, wewe unaweza kuwa hauna udhu, anakupa mashaka, dhana inakujia, hivi kweli udhu wangu upo au haupo? Ukikumbuka kwamba ulitawadha salatul maghrib na baada ya kutawadha haukumbuki kwamba udhu ulitoka, bali ni dhana tu, hii haina hukumu yoyote. Swala ya isha itakimiwa, unasimama kwenye safa unasali na wenzako, kwa sababu ile dhana imekuja haikubadilishi hukumu chochote kwenye hukumu yako. Udhu wako uko pale pale na dhana haibadilishi chochote kwenye hukumu. Kwa hivyo ndio maana akasema dhana haimsaidii mtu kwenye haki abadan. Kisha akaleta ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika suratu Zukhruf aya 37, wa innahum la yasuddunahum ani sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Hapa Allah anaashiria mashaitani ambao kazi yao ni kuwaziwia hao kwenye njia ya haki. Anawafungia au anafunga macho yao wasioni njia ya haki, lakini huku wanadhani yale wanaoyafanya ndio sawa na wao wameongoka. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuja kubainisha aya ambayo imetangulia kabla na mwandishi ameileta baadaye huko mbele huko. Allah anasema kwenye aya 36, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyidu lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Waman ya'shu, al-ashu ni mtu kupuuza kitu au kutojali madhara yaliyomo kwenye kitu, kupuuza kitu kwa njia ya dharau na kipuuza. Asha yashu ushwan, yani mtu anaelekea kwenye hatari bila kujali na anaiona, anapuuza. Kwa Mwenyezi Mungu anasema waman yashu an dhikri rrahman, na yoyote yule atapuuza utajo wa Allah mwingi wa rehma, akapuuza utajo wa Allah mwingi wa rehma, ambayo imma ni aya Qur'ani au ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imeeleza jambo, yeye akapuuza kwa kutoona umuhimu wa hayo wa huyo utajo wa Allah, wa huyo ukumbusho wa Allah, hakuona umuhimu wake, ndio maana akaupuuza. Na kutoona umuhimu wa huyo ukumbusho ni yeye kutouthamini kwa kutaraji malipo mazuri ambayo Allah atamlipa, kutouthamini ukumbusho wa Allah kwa kuhofu adhabu ya Allah ambayo atamwadhibu iwapo atapuuzia jambo kama hilo. Ikiwa mtu atakuwa ndio kawaida yake hiyo, waman yashu, Yoyote ule atapuuzia an dhikri rahman, ukumbusho wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, akaacha kuufata, nuqayyidu lahu shaitanan, Allah anasema huyo tutamtayarishia shaitani. Nuqayyidu lahu ay nuhayiu lahu, tutamwandalia shaitan, ima wa kijini au shaitani wa kibinadamu. Fahuwa lahu qarin, ndio atakuwa mwenza wake, ndio atakuwa kwake rafiki, kwa sababu huyo hafai, kwa kuwa anapuuza na anadharau utajo na ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale alipodharau ukumbusho wa Allah, Allah anamwandalia sasa shaitan wa kibinadamu au shaitan wa kijini, ili aje kuendelea kumpaka mafuta kwa yale ambayo ameamua kuyachagua yeye, akimuonesha kwamba hapa ndio sawa, wale wako wanakuita kwa yale, hapa ndio sawa, ili amwendeleze sasa huko huko kwenye moyo wake umeamua kuchagua kwa kupuuza ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa innahum la yasuddunahum anis sabil, hakika hao mashaitani ambao Allah subhanahu wa ta'ala anamtayarishia baada ya yeye kupuuza ukumbusho wa Allah ambao ni imma ni aya ya Qur'an au ni sunna thabita ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapuuzia, Allah anamwandalia rafiki shaitan, ima wa kijini au wa kibinadamu, ampambie ile batil, amuonyeshe hii ndio sawa. Na ndio maana watu wa bid'a wote ukimwambia bid'a yake kwamba ni mbaya, anakuona we huna akili. Ukimuuliza kwa nini mtume hakufanya hilo, hii wewe unaona kama ni dini, kwa nini mtume hakufanya hilo? Jawabu lilikuwa ni lepesi, akili yake irudi kwenye sehemu. Lakini kwa sababu aisha dharau ukumbusho wa Allah, amekwisha dharau sunna, Allah hampi uwezo wa kujidiriki akakumbuka hilo. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, mashaitani hao sawa wa kijini au mashaitani wa kibinadamu huwaziwia hao waliofanya au wenye kuwa na tabia hiyo, huwaziwia kwenye njia ya Allah, wakaendelea kwenye batili zao. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wao wakijihisi na wakijidhani kwamba wameongoka, wako wanafanya kheri, ni jambo kubwa. Subhanallah. Nimemsikia mtu mmoja katika watu wa bid'a anatangazia kwamba yaumu maulidi rasul afdalul ayyam wa amalu lihtifali bil maulid afdalul a'mal. Wallahi mjinga akasema ni bora kuliko swala, ni bora kuliko zaka. Kwa nini? Wa innahum la yasuddunahum ani sabil, mashaitani huwafunga njia, huwafunga na kuwaziwia wasiione njia ya haki, na huku wakidhani kwamba wao wameongoka. Kwa hivyo ile dhana yao Allah ndo anaibatilisha sasa. Fahusbanuhum la yashfa lahum, dhana yao waliokuwa nayo kwamba tumeongoka haitowasaidia chochote. Liannahum laysa lahum udhrun, kwa sababu walipoleta ile dhana hawana udhuru kisheria. Haithu lam yuraji'u alkitaba wasunnata hatta ya'rifu alhaqa min albatil, kwa kuwa hawakurejea kuangalia kitabu cha Allah kinasema nini, sunna ya mtume inasema nini, ili waelewe haki iko wapi na batil iko wapi. Wa innama rakibu ahwaahum, isipokuwa waliamua kufata matakwa ya nafsi zao. Na mtu akiwa mfata matakwa ya nafsi, wallahi si rahisi kumuongoza. Kile cha nafsi yake haitaki atakikataa tu, maadama nafsi haikikubali.
Rakibu ahwaahum, walifuata matamanivu yao ya nafsi zao. Wayahsabuna annahum muhtadun, na huku wanajihisabu kwamba wameongoka. Tayib. Kujihesabu kwao kwamba wameongoka mbele ya sheria, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangalia kwa nia zao. Eba, inshallah wako na nia nzuri hawa, basi la. Wama hadha hakama Allahu bikufrihim wa dalalihim, pamoja kuwa wana nia nzuri au wana dhana nzuri, Allah amewahukumia ukafiri, amewahukumia upotevu. Fabimujarradi anna linsana yahsabu annahu ala haqqin la yasiru hadha udhra. Sio kwamba mtu ukidhani tu kwamba inshallah mimi nadhani ni kheri, dhana yako tu kwamba ni kheri ndio ifanye hiyo kwako hiyo udhuru. Allah akuache naseme hakuna tatizo, maadama mja wangu amedhani kwamba hii ni kheri, acha nimsamehe, nijalie kuweko kheri. Hapana, Allah alikushabainisha kila kitu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishakubainisha kila kitu, isipokuwa mtu mwenye kwake ule ujinga wake unaweza kuwa ni udhuru, ni mtu ambaye hakupata mafunzo mengine ya kumuonyesha kwamba ule msimamo ni batil, akakaa nadhani yale iko nayo ndo haki sawa na wale wamemfikishia. Hakusikia kauli ya pili ambayo imemletea ushahidi wa maneno ya Allah au sunna ya Mtume. Ndo asema illa idha lam yablughuhu shay'un min alwahyi alilahi almunazzali ala rusuli, isipokuwa mtu awe amefuata jambo na kuhisi ndio haki na hakufikiwa na aya wahi ya Mwenyezi Mungu, sawa wa aya ya Qur'ani au sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuiona, akaendelea kudhani yale aliyosikia kwamba ni haki. Allah akamchukua akiwa katika hiyo hali, huyo kwake ni udhuru. Lakini mtu ambaye alibainishiwa akaletewa hoja, Mtume hili jambo hakufanya, maswahaba hili hawakufanya, wallahi mbele ya Allah hawana udhuru, hawana udhuru. Lianna alwajiba alayhi an yarjia ila alkitabi wassunna, kwa sababu wajibu kwa mwaminifu pindi anapojiliwa na mambo kama hayo ya dini, arejee kitabu kinasema nini na sunna inasema nini. Wala yabqa ala dhannihi wa husbanihi, wala mtu asibakie anafata dhana yake na mawazo yake akadhani huko ndio kuna haki. Wa ala ma yaquluhu lahu ghayruhu annahu haqqun, au abaki anasikia maneno ya wengine wanasema kwamba haki, lakini hawamuoneshi hoja. Watu hata watakwambia haki ni hii, kama hakuna hoja, haya maneno yao hayajatosha kuwa haki. Udhuru utakuwa kwa mtu ambaye akusikia hoja wala hakupata watu wenye kumwambia hoja, akaendelea kuhisi yale ambayo anayaona kwamba ndo haki. Kama walivyokuwa wazee wetu zamani, ndio dini waliletewa, ndio dini waliletewa, wakawa wanahisi kwamba hiyo ndio dini wakawa wanahisi kwamba hayo mambo ndio dini. Akifa mtu wanafanya makhitma, wanafanya matanga, kwamba wanaomba ni dua, wanamwombea maiti na mengineyo. Walikuwa wanafanya kwa kuwa wanahisi ndio dini, lakini walipojiliwa, walipokuja mashekhe kuwabainishia utaratibu uliokuwepo zama za Mtume alayhi salatu wassalam, ikabidi waachane na hayo kwa sababu wamepata haki. Wale waliendelea na yale kwamba ndio dini walizaliwa wameikuta, hiyo dhana yao ya kwamba hatuwezi kuacha sio hoja kwao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kujiliwa na haki.
Kwenye au kauli nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf aya 30, Allah anasema innahum ittakhadhu shayatina awliyaa min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Innahum ittakhadhu shayatina awliya, hao wanaofuata matamanivu ya nafsi zao wakaamua kupuuzia utajo wa Allah kwenye aya za Qur'ani au hadithi za Mtume, wakapuuza sababu wao wanataka kile ambacho nafsi zao zinataka. Hao wamewafanya mashaitani wawe ndiye marafiki zao kinyume na Mwenyezi Mungu. Wamewafanya mashaitani kuwa marafiki zao kinyume na Allah, kwa sababu mashaitani wanawapendekezea kwenye sura yao, kwenye akili zao, kutofuata yaliyotajwa ndani ya aya za Qur'an, wafuate yale wanayoyatamani wao. Wayahsabuna annahum muhtadun. Pamoja na haya wanaoyafanya, wanajihisabu, wanajidhani kwamba wao wameongoka, na hali ya kuwa sivyo. Mashaitani wamewacheza sheri. Unzur kaifa ittakhadhu shayatina al-insi wal-jinn awliyaa min duni llah. Angalia namna jinsi mwanadamu au wanadamu wanaamua kuchagua mashaitani wa kijini na kibinadamu kuwa marafiki zao kinyume na Allah. Wayattabi'unahum, na wanawafuata kwenye matakwa yao. Wayahsabuna annahum muhtadun, lakini wanajihesabu kwamba wameongoka, wanajihesabu kwamba yale wanaoyafanya kwamba wameongoka, na hali ya kuwa sivyo. Mashaitani wanawaletea fikra za kukataa majina ya Allah, kupinga sifa za Allah, kutokubali, kukataa qadar, kwamba mambo yote hakuna mambo ya qadar, na kujadili kuna kwa masala za qadar, na huku wanahisi kwamba hii ndio akili wako nayo, na hali ya kuwa wao wamepotea. Kwa hivyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta shekhe ile aya ambayo tumetoka kuizungumzia ya mtu kupuuzia utajo wa Allah mwingi wa rehma. Allah anamwandalia shaitan akawa kwake ndiye rafiki atayempeleka, atayemuongoza, atayemuonyesha yale anayoyataka shaitan, ili yawe pia ni matakwa ya huyu mfuasi wake. Mashaitani hao huwaziwia wafuasi wao, la sudurahum ani sabili wahsabuna annahum muhtadun, ay wanawaziwia, yahsabu al-atba'u annahum muhtadun, wale wafuasi wa shaitan wanahisi wameongoka. Falam yanfauhum dhalik, lakini hilo haliwafai chochote. Wala udhra lahum fihi, na hawana udhuru kwa hilo. Liannahum balaghathum da'watu rusuli falam yakbaluha, wamejiwa na da'wa ya mitume lakini hawakuikubali. Yani yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amewafunza, amewaelekeza, hawayakubali. Yale amewatahadharisha hawayaoni, hawayaoni na hawayasikii. Mtume anasema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, umma wangu watatofautiana kwenye makundi 73. Maneno yako wazi, lakini mtu hajiambii, hajiambii. Ikiwa tofauti ya hizi mtume amezieleza zitakuwe, kwa nini mimi niamue kuona lolote ninaambiwa kwamba ni sawa? Na lihali mtume aliposema hivyo akasema kulluhunna finnar, hayo makundi yote yatakuwa motoni illa wahida, isipokuwa moja. Kwa nini uamue kuona kama Kila kundi lenye linaonekana mbele yako ni haki, na lihali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ameiweka kwa kufuata yale walioyafuata waliotutangulia, sio kwa kuanzisha yale ambayo akili zetu zinapendelea kuyaanzisha. Wa innama al-udhru yakunu fi al-masail al-ijtihadiyati allati yasughu fiha al-ijtihad. Udhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuacha kwenye masala ziliyoruhusika kuingiza fikra katika kujadili, kuona uhakika wake. Kuna masala ambazo tumeachiwa kuingiza akili zetu, fikra zetu kuzijadili. Hizi masaili za ijtihad, masaili zinazoambatana na hukumu za ibada, utaratibu wa mambo ya ibada na mengineyo yanayoambatana na mambo ya maisha, sawa na ijtihada ya wale wanavyoni wanaojaribu kuchambua mafunzo walioyapokea kwa Mtume kutokana na hali wanaoishi na mazingira wanaoishi na uwezekano wa kutekeleza yale walioamrishwa na Mtume. Hapo ijtihada inakubalika. Hapo jitihada inakubalika kwa sababu asili yake ilipatikana wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na akaonesha uwezekano wa ili jambo kuwepo. Aliwaambia maswahaba kwenye hadithi wakati wa Bani Quraidha, akamwambia maswahaba, la yusalliyanna alyawma ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraidha. Nasema leo baada ya Bani Quraidha kuvunja ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutangaza uasi dhidi ya Mtume, ilikuwa ni haki Mtume awaadabishe kwa kuwa mkataba wameuvunja. Mtume akawaambia sasa maswahaba, leo asipatikane yoyote kati yenu atasali sala ya alasri ila tumefika kwenye kambi ya Bani Quraidha, tumefika kule kwenye kambi yao, ili twende kuwaonyesha madhara ya kile walichokifanya katika kuvunja ahadi baina yetu na wao. Masahaba wakanyanyuka. Kuna wale wana farasi zenye kwenda mbio, na kuna wale wana farasi na kwenda mwendo wa kawaida, na kuna wale walikwenda kwa miguu. Kwa hivyo wanakwenda wote huko walikoamrisha Mtume wasisali la asiri, ila wamefika. Maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam sawa na alivyowaambia yalikuwa na wajhul ihtimal, yana namna ya kueleweka. Walipokuwa njiani, sala ya asiri ikaingia. Ilipoingia sala ya asiri, wakaambizana, sala ya asiri imeingia jamani, tuswali. Wenzao wakawaambia, mnasahau kwamba mmeambiwa asisali yoyote miongoni mwenu la asri ila kwenye kijiji cha Bani Quraidha, na hatujafika, tutaendelea mpaka tusali huko. Wengine wakasema hapana, Mtume alayhi salatu wassalam lengo la kutuambia sisi si kwamba ni sala, lengo twende tufike huko mapema. Alitaka tuharakie, na maadamu swala imefika, na Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, akaswala Allah ameandika kwa waumini kama faradhi yenye wakati wake, tuswali. Wakajigawa, wale waliona ifahamu wakakimu wakaswali, wale waliona maksudio ya Mtume ni kuswali tu la asri kule, waliendelea mpaka wakafika kabla ya magharibi, jua kuzama, wakasali la asiri. Tunaelewana?
Hapa hao wote wawili wamepatia kwa sura moja. Wakati wa sala unaisha mpaka wakati wa sala mwingine uingie. Maadamu wakati wa sala ya pili haujaingia, wakitembelea kwenye maneno ya Mtume hawajakosea kwamba msisali ila mmefika. Lakini kama wakati wa sala ungekuwa umefika na umekwisha, kalibalak, wakati wa sala umefika na umekwisha, hapa unalazimika kuswali hiyo swala hapo hapo uliopo. Na ndio maana mafukaha wakajuzisha swala ya mtu ndani ya ndege, swali ukiwa juu hewani ndani ya ndege, sasa sio ardhi. Mtume sala anasema wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, Allah amejalia kwenye umati wangu, Allah akanijalia mimi na umati wangu ardhi ndiyo iwe mahala pa kusujudu. Sasa ukisali hewani juu ya ndege ni ardhi eh? Sio ardhi, kwa sababu hakuna kinachoshikanisha ardhi na ndege. Rosha hata ikifika rosha ya 50 huko ni mutasila bil ardhi, imeshikana na ardhi. Ukisali juu ya rosha kule hamna tatizo, lakini ukiacha ardhi ukawa juu ya ardhi ukaswali, hii sala sio haukuswalia kwenye ardhi. Lakini mafuko wakasema ikajuzu mtu kuswali ndani ya ndege khaufan min fawati wakti sala, kwa kuchelea muda wa swala kutoweka. Mathalan, zinajulikana sala zinachangwa dhuhur na laasri kwa msafiri wakati wake ni mmoja. Kama ukiwahi kabla haujaondoka dhuhuri ikaingia, swali la asiri yako na dhuhuri yako jamaa takdim, uzikadimishe mwanzo, hauna tatizo. Lakini unaondoka safari yako, unaruka kwa ndege saa 3 au saa 4:30, bado wakati wa dhuhuri haujafika. Ndege itachukua masaa 5 hewani, itadema ardhini saa 11 kabla jua halijazama. Hauruhusiki kuswali dhuhuri na laasri ndani ya ndege. Tunaelewana? Hauruhusiki kuswali ya dhuhuri na laasiri ndani ya ndege kwa kuwa uko hewani, uko angani, sio ardhi. Na sababu za kukulazimisha kuswali hiyo hazipo, kwa kuwa muda wa swala bado ungali, na una hakika kwamba ndege itadema kwenye ardhi kabla jua halijazama. Lakini ndege itaendelea kuwa hewani na itadema chini saa 1 ya usiku. Hapo ikifika saa 11 haijadema, unachanga sala yako ya dhuhuri na laasiri ndani ya ndege, kwa sababu ndege itadema chini, muda wa swala umekwisha toweka. Ukaruhusiwa kuswali sala hizo kwa sababu muda wa swala usitoki, usikupiti. Kwa ndio wakasema hawa wawili waliotofautiana ni kwa sababu muda wa sala ulikuwepo. Wale waliona kuswali njiani wakasali kwamba Mungu amesema tuswali kwa wakati, na wale waliendelea mpaka kule Mtume aliwaambia, walihisi muda wa swala bado unaendelea. Alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamsimulia tofauti zao, kajikalia kimya, kakaa kimya. Lam yusawibu haula yusawibu haula wala haula, hakuwaambia mwendo mmepatia au nyie ndio mmepatia, kajikalia kimya. Lidalalati ala sawabi baina alkull baina aljamii, kwa kuwaonyesha kwamba wote hapo walipatia. Hizo ni masala ambazo alikuwa anaonyesha Mtume kwamba Tunaweza kutumia ijtihada kwa kutaka kufikia kwenye hakika ya jambo, masala kama hizo. Lakini masala zinathibitisha mambo katika dini, zinathibitisha ibada kama ni ibada au sio ibada. Hizi masala haziingie mujtihada. Hizi ni masala zinahitaji hoja kutoka kwa yule aliyeweka hizo ibada basi, kwa sababu hizi ni masala ambazo zinaingia kwenye qat'iyati dini, kwenye usuli dini, kwenye misingi ya dini. Na misingi ya dini haiwekwi na jitihada zetu, lakini inawekwa na sheria yenyewe, Allah au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada yoyote ndani ya dini ya Uislamu haithibitishwi kwa jitihada za watu, lazima wawe na hoja ili unalolifanya wapi lipo. Mungu amesema, Mtume amesema. Hakuna hiyo ibada, hakuna hiyo ibada, hakuna. Na tofauti baina ya hizi masala za jitihada na hizi za kuthibitisha mambo fulani ndani iko wazi, iko wazi. Huku sheria inabainisha jambo na inabainisha sababu ya hilo jambo, sababu ya hilo jambo. Lakini hapa ni ibada bidhati inabainishwa ibada fulani. Mfano masala za riba. Riba, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiwa hai, vitu alivyotaja vinaingia riba ni vitu sita tu, vitu sita: dhahabu, fedha, ngano, alqamh, ashair ni aina nyingine ya ngano, sawa, atamr ni tende, almilh chumvi. Bas. Ina maana haya Mtume alisema, kataja aina hizo sita, lakini zikawa zina sababu zake. Kuna ila, kuna yani sababu ya hicho kitu kuwa kiwe ni makosa kukiuza na kingine, na hali ya kuwa vina tofauti kwenye kipimo, tofauti kwenye uzito, na hali vyote ni vyakula kwa sura hiyo. Tende kwa tende, zote tende, lakini mimi nikupe nyingi unipe ndogo. Sawa? Hapa kuna sababu. Hizi sababu ndio ilalul ahkam, ambao ni ila ya hukumu fulani fulani kuwepo. Leo kwa kuwa tunapata mahindi, tunapata mchele, tunapata nini tena hii njegere, sawa, na aina nyingine mbaazi, kunde, ni aina ya vyakula ambavyo watu wanakula leo. Tukisema mtu ana pipa ya maharage, anaenda kwa mtu mwingine ana pipa la maharage ya rangi nyingine, wanataka kubadilisha. Huyo akamwambia nipe pipa mbili, mimi nitakupa pipa moja ya maharage yangu haya. Ni riba sio riba? Tukisema ni riba, mtu anatuuliza ni riba aje? Wakati Mtume alisema riba vitu sita tu vyenye vilikuwa wakati wa Mtume. Sasa hii maharage itakuwa riba aje? Tunamuuliza, haya maharage ni nini? Ni chakula. Maharage ni punja? Ndiyo, ni punja. Maharage yanawekeka muda mrefu? Ndiyo, yanawekeka muda mrefu. Maharage yanapimika kwenye kilo au yanapimika? Tunarudi kule Mtume alipokataza ngano, ni chakula, ni chakula, ni punja, ni punja. Zinawekeka muda mrefu bila kutumia utaratibu wa kisasa, zinawekeka muda mrefu.
Zinapimika kwenye kipimo cha mzani, zinapimika. Sifa za hiki, sifa za hiki ndo zile zile. Tunaelewana? Kwa hivyo wanavioni wanasema maadama hizi sifa ndio sifa ziko hapa, hiki ndio hiki. Hapa hawaleti kipya, ni kile kile. Wanaeleza, wanachambua yale yanayotokana na ausaf zenye zilipatikana kwenye vitu vilivyoelezwa na sheria, vikija vya mfano wake vina hukumu ile ile. Tunaelewana? Alisema dhahabu. Dhahabu ni kitu kinachukuliwa kama thamani. Thamani tunajua maana yake thamani, yaani ni kitu uko nacho kina uwezo wa kukupatishia kingine kwa urahisi, ni garanti uko nayo. Ukienda kwa mtu wote kwambia nipe, ukampa dhahabu anakubalia. Tayib. Leo ulimwengu umeondoa system ya dhahabu, umeweka mahala pake kitu kingine, ni auraq nakdia, ni hizi karatasi zenye thamani. Nchi inaziweka kisha inazipa thamani fulani. Hii thamani inakuwa ni kama uzito wako uko nao kwa kile chenye utataka. Ukienda dukani una zile karatasi ndo faranga, chochote kile unataka utanunua kwa zile karatasi, maadama dola au serikali bado inazikubali. Vile vile kama jinsi mtu zama zile akiwa na dhahabu, sehemu yote kwenye atakuwa kile chenye anataka kitakubaliwa kwa dhahabu yake. Kwa kazi ile ya dhahabu imekuwa kwenye faranga leo bila tofauti. Kwa hivyo faranga ukizifanyia riba, kubadilishana kwa ziada au kupeana kwa ziada, riba inaingia, kwa sababu zimekuja mahala pa dhahabu kwenye thamani, kwa sura kama hiyo. Kwa hivyo hii ni uchambuzi, hizi ndio masala za jitihada, lakini sio masala za jitihada kufikiria tukae tumsabihi Mwenyezi Mungu mara 200. Umsabihi Mwenyezi Mungu mara 200, hiyo ni kuweka ibada. Kuweka ibada ni kazi ya Allah, sio wewe kufikiria kukaa kupanga kumsabihi Mwenyezi Mungu mara 100, kupanga kumsabihi Mwenyezi Mungu mara 500. Hii sio jitihada, hii unaweka ibada, na hiyo ndio bid'a. Tofauti ya kuchambua masala na tofauti ya kuweka kitu ndani ya dini ndio hiyo, watu waelewe. Naam. Kwa hivyo akasema shekhe, wa innama aludhuru yakunu fi almasaili alijtihadiyya, udhuru unaruhusiwa kwenye masala za jitihada kama hizo nimetaja, allati yasughu fiha alijtihad, ambazo inaruhusika ndani yake masala hizo watu kujitahidi. Fayajtahidu linsanu, mtu anajitahidi, wayabdhulu wusahu, anajaribu kupoteza uwezo wake wa kufikiria na kuelewa, wa taqatahu, na nguvu zake, fil bahthi, katika kufanya research, na yeye ni mwanaelimu bila shaka, mpaka anafikia hukumu fulani, hata yadhunna anna hadha huwa alhaq, mpaka anafikia kwamba hili ndio sawa. Huyo hakuna shida, maadama ni masala zinamruhusu hivyo. Fahadha ma'dhurun, huyo yuko na udhuru, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameeleza kwenye hadithi ambayo imepokelewa na Amru ibn al-As na Abi Huraira radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qala idha ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran wa in ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Yule mwenye atakuwa kiongozi wa watu, anataka kuwachukulia maamuzi kwenye tatizo lao, akajitahidi katika kusikiliza, kisha akajenga hukumu baada ya kujitahidi, na yeye ana elimu inamwezesha kujitahidi, akipatia anaandikiwa ujira aina mbili, ujira wa kupatia na ujira ule wa kuchoka anatafuta hiyo hukumu.
Akikosea anaandikiwa ujira aina moja, ujira wa kujitahidi, na pale alikosea Mwenyezi Mungu anamsamehe. Lakini jahil asiyejua katika dini akijitahidi, mafuhumu al-mukhalif, akapatia, anaandikiwa dhambi. Akijitahidi akakosea, anaandikiwa dhambi mbili. Pale alijitahidi akapatia, anaandikiwa dhambi ya kujitahidi, na yeye sio mwenye kujitahidi, sio mtu wa kujitahidi. Unabahatisha nasibu, bahati nasibu, inshallah umepatia. Wasema Waarabu, ramyatan min ghairi rami, yani unapata kitu bila kuwa umekilenga, kwa kuwa unajua hiki nitapatia, bahati nasibu umepatia, unapata madhambi ya kujitahidi na wewe sio mwenye kujitahidi. Na ukikosea unapata dhambi ya kujitahidi na wewe sio mwenye kujitahidi, na unapata dhambi ya kosa uliolitopata katika kujitahidi kwako. Kwa hivyo ndio maana kila mtu awe kwenye nafasi yake kwenye hii dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishagawa majukumu, akagawa majukumu ya watu watajitahidi, akasema wale wenye kujitahidi, falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim, kwamba watu wale katika kila kundi, katika kila taifa, katika kila umma kuna watu ambao wametoka wakaelimika wakapata ujuzi kwa lengo la kutaka kuwaelimisha wenzao na kuwakemea ili waweze kurejea kwa Mola wao. Akawaelezea wale wengine ambao sio hao, akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, nyie wajibu wenu waulizeni wale wenye ujuzi wa kumtaja Allah kama nyie hamjui. Kwa hivyo fardhu ya hawa wasomi wajuzi wenye kuwa kwenye daraja ya kujitahidi, wao wanajitahidi kupata hukumu ya dini kwa kupitia kutafuta wao wenyewe, na fardhu ya wale wengine wasiokuwa wenye daraja hiyo ni kuuliza, ni kuuliza. Wakiuliza wamebainikiwa, kumbe haki ni hii, wanaona haki baada ya kubainishiwa. Hadha fi almasail alijtihadiyya. Amma almasail altawqifiyya wa hiya alumuru umuru alaqidati falaysa li ahadin an yajtahida fiha. Kwa hivyo masala za kujitahidi ni zile masala zenye zimeachiwa wazi. Tuangalie ila za hukumu, ila za hukumu zikoje? Hii hukumu iko na ila gani? Sababu yake ni ipi? Watu wanajitahidi kwenye ile masala, wanachukua kauli hii au kauli hii kutokana na gisi masala iko. Unaona, wanatofautiana sawa na muono wa dalili. Dalili imesema hivi, kuwa iko hapa ndo kuna nguvu zaidi kuliko kuwa iko hapa. Hizi ni masala tunaruhusiwa kuingiza hemo ijtihadi, lakini sio masala at-tawqifiyya, masala ambazo zinaachwa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio abainishe. Nayo hiya umuru fil aqida, ni mambo ya imani, mambo yanaenda kwenda na imani ya kuamini. Mfano, je, malaika ni wanaume au ni wanawake? Wewe utakuwa muongo. Kuna mtu aliwaona ni wanaume au ni wanawake mpaka useme ni wanaume au ni wanawake, eh? Kwa hivyo wale wale wachapa malaika kwa sura ya wanawake wanakosea, kwa sababu nani aliwaona ili ajue malaika ni wanawake? Hii ni mtazamo wa kijinga tokea zama za jahilia, kwamba waliona wanawake, malaika ni wanawake, na watu wote walio wakichapa, mkiona mapicha wanaonyesha picha malaika wanawake. Nani alikwambia? Na wala si wanaume, kwa sababu hakuna aliyewaona ili athibitishe ni umbile hili. Laisu bidhukuri wala inath. Kwa hivyo mtu akija akathibitisha wako hivi, sio kazi yako, kwa sababu ni masala ya imani, kwa sababu ni kitu ambacho inabidi ukiamini kiko hivyo. Utaamini kitu ambacho yule aliyeumba hajakisema kwa sura kama hiyo? Hii sio kazi yako, wala hakuna ijtihada hapo, hakuna ijtihada. Tayib, aljannatu wannar, Pepo na moto Allah amevikariri kwamba ni vitu vipo, tena leo vipo. Lakini Allah aliposema pepo na moto vipo, wewe sawa na akili yako finyu, ukiangalia dunia ukaona kwenye inaanza na kwenye unaishi sasa, viko wapi? Kama pepo na moto viko wapi? Hatuvioni. Sawa? Ni lazima akili yako ione viko wapi? Ni lazima. Hivi kile kitu chenye hauoni ni lazima kuwa hakipo? Si kwa vitu ambavyo unavyo wewe na hauvioni. Kumbe janna na moto vipo leo, vipo, lakini viko wapi? Mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenyewe ndio anajua viko wapi. Na katika hilo ndio kunaingia sifa za Allah Jalla Jalaluhu. Sifa za Allah zipo, usizikatai sifa za Allah kwa kuwa unataka kusogeza maana ya sifa za Allah kwenye sifa za viumbe ili ulinganishe. Na we hujaona sifa za Allah zikoje. Madamu alithibitisha hizo sifa kwamba anazo, kubali zipo kwa sura ambayo inamstahiki Allah mwenyewe, hazifananishwi wala hazilinganishwi sawa na akili zetu zilizofinywa. Hiyo ndio inatakiwa. Falaisa li ahadin an yajtahida fiha, hakuna yoyote anaruhusiwa kujitahidi kwenye mambo hiyo ya itikadi, adhabu ya kaburi. Hiki kama msimamo wa makadiani hao. Kadiani si Waislamu hao, ni watu walipandikizwa katika Uislamu na Waingereza. Wakati Waingereza waliingia Uhindia, Waislamu walikuwa ni quwwatun dhariba, ni nguvu kubwa ambao ilitisha Waingereza. Wakaona ili wapate fursa ya kupata nafasi ni waunde kitu kingine kinafanana na Uislamu, kinajiita Uislamu, lakini kitakwenda na fikira zao, kitakwenda na maoni yao, kitakwenda na venye wanataka wao, kipandikizo Muislamu. Ndio ukadiani ukaanza. Wala sio madhehebu katika dini, ni kundi liko huko la batil, la upotovu, liliundwa kwa minajili ya kupotosha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yanavyoundwa mengine leo, yanaundwa na wanayaunda wenyewe, kisha wanatudanganya na wadanganya vijana wetu, na vijana wanadanganyika kwamba yeye ni makundi ya dini. Wengine wanakwenda kuingia, wanateketea, wanakufa, kama unasikia Al-Qaida na mengine. Wanaunda wao, wao ndio wanayaunda na wanaandalia watu waje kuyaendesha. Mwenyezi Mungu atustiri na ustiri Uislamu. Ndugu zangu, dini ya Uislamu ni dini ya Allah, na ndio maana itabakia duniani. Na wale wenye kuipiga vita wanaona ajabu, wao wanapiga vita, wajukuu zao wanakuwa Waislamu. Kuna chuo kikuu kilijengwa Israeli, mpaka leo kipo, kinasimamiwa na Mossad, ambayo ni idara kuu ya upelelezi wa Mayahudi. Chuo kikuu hawaingii kusoma mle ila wale ambao wamepita kwenye idara ya upelelezi wa Uyahudi wanaingia chuo kikuu hicho kusoma. Malengo ya chuo kikuu hicho ni kusomeshwa namna ya kwenda wanaharibu Uislamu. Wanasoma aya za Qur'ani kwa sura ya kwenda wanaziharibu, kwenda wanazitafsiri kwa kinyume. Lakini mwanzo kilianza hicho chuo, pesa zimetoka na zinaendelea kutoka na zinaendelea kutoka na zitaendelea kutoka, na dini ya Allah itaendelea kuwepo. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanakusudia wao wazime nuru ya Allah kwa midomo yao, waseme waeneze kampeni. Wallahu mutimmu. Hii aya ni maajabu ndugu zangu. Wallahu mutimmu. Kwa nini Mungu aseme wallahu yutimmu? Kwa sababu ndio ilikuwa inakubaliana yuriduna, ni kitendo wanataka. Kwa hivyo sawa na lugha, wallahu yutimu, Mungu ataitimiza, lakini kitendo Kinaonekana kwamba yawezekana leo au yawezekana kesho, kwa muda wa baadaye. Allah hakutumia hivyo, akasema ismul fa'il, wallahu mutim, Allah ni mwenye kuitimiza leo na hata uko. Dini yake itaendelea kutimia, na huku vitimbi vinafanyika, dini inatimia hata kama makafiri watachukia. Kwa kumalizia, tunachukua maneno ya Sheikh ya Umar radhiyallahu anhu, qauluhu, neno lake la mwisho, wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala, wala hatakubaliwa mtu udhuru wake kwenye jambo la mwongozo sunna aliliacha kwa kudhani ni upotevu, kwa sababu laisa al-umuru ala al-husban, yani mtu maamuzi ya mambo yake hayatokuwa kwenye dhana na fikira. Fayakhudhu dalalatan yahsabuha huda, achukue upotevu fulani akidai ndio uongofu, au yatruka hakan yadhunuhu dalala, au aache haki akidhani ndio upotevu. Dhannuhu la yashfa lahu, dhana yake haimfai chochote. Bimaana dhana hapa, mzunguko wa maneno yetu, mimi nadhani kheri, hiyo dhana yako ya kheri haitokuwa kheri. Dhana yako kwamba uko kwenye kheri haikufanyi kuwa kwenye kheri, kwa sababu dhana haina hukmu. Lianna alhuda wadhalala qad bayyanahuma Allahu fil Qur'an, kwa kuwa mwongozo na upotovu Mwenyezi Mungu amevibainisha ndani ya Qur'ani. Wabayanahuma rasulu sallallahu alayhi wasallama fi sunna, na mtume pia akabainisha mwongozo na haki na batil kwenye sunna. Wabayanahuma salafu salih, watu wema waliotangulia nyuma ya mtume nao wakabainisha ukweli na batili wakaviweka wazi. Fi siratihim wa aqidatihim, ukisoma maisha yao, ukisoma itikadi zao, falhaqu wadihun, haki iko wazi. Karne na karne waliishi mambo fulani hayapo, yaje kuzuka hawapo, huje kusema ni dini. Mtume alikufa, masahaba wakabaki, wakaendelea kuwepo na dini hii ya Allah. Kuna mambo hawakuyafanya, eti wetu uje baada ya makarne kadhaa uje kuyafanya kisha useme ni dini? Abadan. Walillahi alhamdu, Allah anastahili kushukuriwa. Wa min rahmatillahi anna alhaqa wadi'un min alkitabi wassunna wa hadi salafi salih. Katika rehma za Allah kwetu sisi ni kwamba haki iko wazi ndani ya kitabu na sunna na kwenye mwongozo wa watu wema waliotangulia. Laisa fihi ghumudun wala labsun, haki kuijua haina uzito wote wala mashaka. Kama hasala lilumami sabiqa lamma tala alaihim alamadu waltabasa alaihim alhaqu wa hurrifat alkutubu wa ghuyirat, kama jinsi ilifikia kwenye nyumati zilizotangulia, wao walifikiwa na mashaka kwenye dini zao, kwa kuwa muda mrefu ulipita, mitume wameondoka duniani, mpaka ile mwongozo wa mitume ukabadilishwa, vitabu vikageuzwa, dini wakawa ikawa ni kumbukumbu kwao, dini ikawa ni kumbukumbu, wakae hapo wakumbuke katika mambo yalikuwepo, waandike. Ama Qur'ani sivyo, suna za mtume sivyo, ni juhudun mutasila, juhudi za kuviandika zilienda zinaambatana, hakupita muda kwamba kuna wakati ulipita hii dini au Qur'ani au sunna imepotea kwa watu, haipo. Siku zote ilikuwepo tokea Mtume Muhammad mpaka leo. Bali kuna watu leo wana sanadi ya kusoma Qur'ani, yani wanaenda shekhe kwa shekhe, shekhe kwa shekhe mpaka zama za Mtume. Na hadithi, kuna watu wana mtu kwa mtu, mtu kwa mtu hadi wakati wa Mtume. Kwa hivyo Dini ya Uislamu haina nafasi. Kwa hiyo utasema hapa palikuwa pako kasoro, kitu fulani kilipotea, pamekuja mashaka, kama ilivyotokea kwenye dini zilizotangulia. Kwetu katika Uislamu hakuna. Walkitabu wa sunna mahfudhan. Ama hadhihi al-ummatu falhaqu yabqa wadihan, huyu umma haki kila siku iko wazi, kwani kitabu na sunna vitabaki vimehifadhiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ni sisi tumeteremsha Qur'ani na tutaihifadhi. Ama qauluhu buyina faqad buyinatil umur, kwamba mambo yamebainishwa. Naam, hayakubainishwa hivi eti kila mtu atayaokota. Hapa khalibala kama mtu asikie Omar amesema faqad buyinatil umur, kisha kila mtu akaota kwamba Omar alisema kila mambo yamebainishwa, ukaota usingizini ukasema dini inasema hivi. La, buyinatil umur lakinaha tahtaju ila bahthin wa ila talabil ilm. Mambo yamebainishwa lakini anahitaji utafiti na kutafuta ilmu. Usikae nyumbani eti Omar alisema mambo yote yameshabainishwa na we haujafanya sababu ya kufikia hayo yaliyobainishwa. Utafute ilmu ili ukipata ilmu ikuwezesha kufanya utafiti, ufikie na wewe kupata yale yaliyobainishwa wazi mwenyewe. Na kama haukutafuta ilmu, njia ya wewe kuyapata hayo ni kuuliza wasomi. Bi an yataallama al-insanu wa yatafaqaha, mtu asome na aelimike. Wa yakhudha al-ilma anil ulama, na achukue elimu yake kwa waalimu wasomi. La yakhudhu al-ilma an nafsihi au an mithlihi min al-juhal, hakuruhusiwa mtu eti achukue elimu kwenye nafsi yake yeye mwenyewe, eti najisomesha. Unasema mimi nimejisomesha. Umejisomesha mtume mwenyewe. Allah alimleta Jibril ndo akamwambia ikra ma ana biqari, mimi sikusoma, akamsomesha ndo akasoma. Sanukriuka fala tansa, tutakusomesha mtume hutosahau. Ndio mtume wa Mungu. Allah angetoshelewa ambia Muhammad fikiria, afikirie elimu imwingie. Alingoja kumleta Jibril akamsomesha, na Jibril akawa anakuja kudurusi Qur'ani na mtume mpaka ikakamilika. Leo wewe mwenyewe tu unachukua kitabu unajisomesha, si uongo mtupu. Lazima upate mwanga, ndio utajisomesha baadaye, lakini umeshakuwa na mwanzo wa kusoma, umeshaona, ushakuwa hapa nikiona hili jambo litanifikisha kwenye jambo lingine, litanisogeza kwenye jambo lingine. Lakini kwamba tu mwenyewe utachukua kitabu, nitafanya maresearch bwana, research zitatosha. Utafanya research zinakupoteza, kwa sababu hujui katika research miongoni mwa hao kuna hawa, kuna wale, kuna wale, wote ya kwao watayosema utayachambua vipi ili uone tariqatul haqi aina, njia ya haki iko wapi. Utachanganyikiwa mpaka mwenyewe unajikuta umekwenda kuanguka mahala pasiofaa. Kwa ndio maana mtu achukue ilmu kwa maulama. Falilmu bitalaqi, ilmu ni kwa kusoma, walaysa bil akhdhi min alkutubi, ilmu sio kuchukua ndani ya vitabu. Hapa ni kwa wale ambao hawana chanzo cha elimu, lakini kwa watu ambao wameshasoma vitabu ndio vinawasaidia kupanuka. Alkutubu innama hiya adawatu faqat lilbahthi yashra'u alulama, vitabu ni vyombo vya kufanya utafiti ambavyo wanavioni wamevisharehesha vimsaidie mtu kufikia kwenye ubainifu wa mambo. Wa amma alwusulu ila alhaqi fahadha yukhadhu an ahli alilmi, ama kubainikiwa na dini linachukuliwa kwa wasomi, kwa sababu siku ya Kiyama ukiulizwa uashirie Allah, Allah Mola wangu, dini yangu mimi niliifuata kwa kusikia aya aliniambia fulani. Umepona, umepona. Lakini Allah, dini yangu nilifuata, nilisoma kwenye mtandao alisema hivi, la hujjata laka, hauna hoja. So mtandao nani alisema? Yahudi akiandika kwenye mtandao utausoma vile vile, Majusi akiandika utasoma vile vile.
Sasa na huyo anaye ataandika hapo ni nani? Hutokuwa na hoja kwamba fulani ndio alinambia, lakini ulimwendea mtu ukamuuliza, Mungu ni hiki kitu cha hukumu yake kwenye dini nini? Akwambia Mungu na mtume wanasema hivi, fatwa. Ukienda ukafata, jamani, siku ya Kiyama wewe huna matatizo, kwa sharti huyo uliomuuliza awe ni katika watu wanaashiriwa na watu wanaashiriwa na umma ulipo kwamba wao ni walimu wa muongozo, na wewe ukamwendea huyo, kile alichokuambia wewe hutobeba lawama siku ya Kiyama. Lakini kinyume na hivyo, lawama yako iko kwenye kichwa chako mwenyewe. Wathabatat alhujjatu wanqataa aludhru, hoja imethibiti na udhuru haupo tena kwa yoyote. Mali ahadin udhrun, hakuna yoyote ana udhuru. Fahadha ad-dinu swanahu Allahu min at-tahrif wat-taghyir, hii dini Allah amekwisha ilinda, haitopatwa na kugeuzwa wala kubadilishwa. Wasara alhaqu wadihan la labsa fihi, haki iko wazi, haina mchanganyiko wala haina yani mashaka. Bikhilafi al-umami sabiqa, kinyume na nyumati zilizotangulia. Fa innaha lamma tala alaiha al-amadu, walivyokuwa na muda mrefu, mida baada ya mitume wao kutoweka na wafuasi wao hawakuyaweka katika vitendo yale mitume wao wameacha, harafu kutubahum wa ghayyaruha, nyumati hizo wakageuza vitabu vya Mwenyezi Mungu na wakavibadili, wabadaluha, wakavibadili. Faltabasa alhaqu wa khafiya, haki ikawa imechanganyika kwao na ikapotea. Mpaka sasa si rahisi kwamba haki inaweza ikabainika wazi kwao. Yaani katika dini ya Uislamu abadan, katika dini ya Uislamu Mtume alitubainishia hata adabu za mtu kwenda kukidhi haja ziko zimebainishwa. Sasa mtu ujue adabu za kwenda kukidhi haja, samahani mbele yenu, chooni, ushindwe kujua adabu za kuswali, ujue pawepo Mtume abainishe adabu za kwenda kukidhi haja, akose kubainisha adabu au ibada wanazojikurubisha kwazo watu kwa Allah, akose kubainisha hiyo? La, yani Mtume kusomesha mpaka hivyo vitu vya chini ni dalili kwamba dini alikuwa ameshaimaliza kuifundisha yote. Kama Mungu asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo dini yenu nimekukamilishieni. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa katika wale wasikivu wazuri ambao wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala tamassaku bi ahsanihi, wanashikamana na yale mazuri yake waliosikia, kisha yale mabaya waliokemewa wanayaacha. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.